Wanachama wa Chama cha Walimu Zanzibar ZATU wametakiwa kuendelea kuthamini juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kuboresha sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuboresha maslahi yao na ujenzi wa miundombinu. Akifungua mkutano wa 9 wa Chama cha Walimu Zanzibar ZATU kanda ya Pemba, mkuu wa wilaya ya Chake Chake Mgeni Khatib Yahya amesema kuwa serikali ya awamu ya 8 imeweza kuongeza majengo na kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani.
Amejenga magorofa 41 Zanzibar nzima. Kati ya hayo magorofa 20 ni ya msingi, ambapo ndani ya kisiwa chetu hichi cha Pemba ametujengea skuli za magorofa 9 kwa wilaya zetu 4. Na kwa upande wa sekondari, Mheshimiwa Rais amejenga magorofa 21. Katika kisiwa chetu cha Pemba tumejengewa magorofa 8.
Naye rais wa Chama cha Walimu Zanzibar ZATU Seif Mohamed Seif amewataka walimu kufanya kazi kwa misingi ya uadilifu na uongozi bora ili kulinda hadhi ya taaluma.
Kwa viongozi tuna kazi kubwa ya kuweza kufanya kazi kwa misingi ya uadilifu na kufuata sheria ambazo tunapaswa kama watumishi wa umma tunapaswa kwamba tuzifuate. Tunaelewa kwamba kuna changamoto katika utendaji, lakini hizi zisitutishe na zisitukatishe tamaa, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha na changamoto huja kwa ajili ya watu kujifunza. Kwa hivyo bado tunatakiwa kwamba tupambane na kazi.
Omba atenge muda na kwenye kipindi hichi kinachokuja akutane na sisi watu wa ZATU ili kutukabidhi majukumu sie kama wana ZATU tumsaidie, lakini na sisi tumpe yale ya kwetu ili atakaporudi aweze kututekelezea. Na ahadi yetu kwako, yale yote uliotuahidi, uliotuagiza, tutayafanyia kazi kwa vitendo, yakiwemo lile la kuzungumza na wale walimu wenzetu ambao wametiania, inshallah tutaifanyia kazi, lakini na kudumisha amani katika mazingira yetu tunayoishi na kuhamasisha amani iendelee kutawala katika nchi yetu.